Cover ya ngozi ya kondoo. Ngozi ya kondoo wa kiume imepakwa rangi nyekundu. Kifuniko cha ngozi ya nyegere. Biblia imetuambia pomboo, lakini tafsiri ya Kenya. Sisi Tanzania tunamuita nyegere, wao wanamuita pomboo. Sasa Biblia hii ilitafsiriwa Kenya. Wa Tanzania hatukushiriki katika kutafsiri Biblia ya Kiswahili enzi zile, kwa sababu wengi tulikuwa hatujui kusoma, hatujui kuandika, hatujui kufanya nini. Kwa mambo yote yakaenda kutafsiriwa wapi? Kenya. Haleluya. Kwa ndio maana unasikia Kiswahili cha ajabu ajabu, jimbi, jimbi. Ingekuwa imetafsiriwa Tanzania tungesema jogoo, lakini wao wamesema jimbi. Sasa wao wakapeleka kule wakasema pombo, lakini sisi tungeweza kusema nyegere. Umeelewa maana? Unajua maana ya kusoma sasa? Umeelewa jinsi kwa nini inabidi usome? Unajua maana kwa nini inabidi usome ujiongeze sana kimaarifa? Umeelewa maana yake sasa? Hata Biblia watakutafsiria watu wengine. Lakini hizi ni neema za aina tatu. Kuna neema ya kukufunika. Sawa? Unajua yule Yakobo alipopelekwa kwa baba yake Isaka, kwa baba yake ni Isaka, alifunikwa ngozi ya yenye manyoya ili aonekane kama Esau, si ndio? Si mnakumbuka? Alifunikwa. Usijipeleke kimbelembele wewe. Funikwa. Unahitaji kufunikwa katika maisha haya hii dunia hii, unahitaji kufunikwa. Ukijipeleka hivi na ngozi yako laini hivi umekwisha. Dunia haina huruma na mtu ambaye hajafunikwa. Kuna mambo mengi ambayo unapaswa ufunikwe wewe. Sawa? Usipeleke degree zako kule. They don't help. Nakumbuka ushuhuda wako Madam Sara. Ulipomaliza form 6, mkataka kwenda jeshini. Mnaenda na wenzenu ambao wamemaliza darasa 7. Nyie mmepeleka vyeti vyenu vya form 6. What happened? Wakamchukua darasa 7, wakakuacha wewe mwenye cheti chako cha form 6. Kwa sababu ulipeleka cheti. Ulijipeleka cheti chako, sio? We, atupeleke vyeti. Atupeleke vyeti. Tunapeleka neema ya kutufunika. Atupeleke vyeti. Wewe unafikiri mimi sasa hivi ninapokuwa na apply na ninaamini kwamba cheti changu kina PhD? Huwa na apply ndio, but I don't trust those things. Na apply. Najua kabisa kwamba hivi ni vigezo tu vya juu juu, lakini neema ya kunifunika.
Yes.
Unahitaji ufunikwe wewe. Unahitaji ufunikwe. Msijipeleke tu. Nawaambia msijipeleke. Usijipeleke. Funikwa, funikwa. Nani huyu Yakobo angejipeleka na ngozi yake ile ilivyo laini, anashikwa shikwa, asingepata zile baraka. Haleluya. Lakini alifunikwa manyoya. Tunafunikwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Tunapoenda katika jamii, watu hawatuoni sisi. Kristo ndiye anayeonekana.
Yes.
Unajua Kristo ndiye anayeonekana. Tunajenga ili jengo ili watu waje wafunikwe neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watu waje wafunikwe neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna neema ya kulindwa, ile cover ile ya ngozi ya pomboo. Ni ngozi imara sana, ikulinde. Nyie mnaoendesha bodaboda, si mnavaa helmet? Ukianguka bila kuvaa helmet, una kichwa wewe hapa. Ndivyo na sisi tunavyopaswa kuvaa neema ya kutulinda, ili tutakapoenda kule Biblia inatuambia kwamba mishale ya adui itakapokuja itakuta kuna ngao ya imani.
Amen.
Imani na neema vinaenda sambamba. Kwa hiyo unapigwa, lakini mshale unagonga kwenye ngao. Kwa hiyo na sisi hatupaswi kujipeleka na miili yetu ya na mambo yetu ya ajabu ajabu haya. Tunapeleka, unahitaji neema ya kukulinda. Alafu pazia la kukusitiri. Sitara. Unajua maana ya kustiriwa wewe? Hivi unajua maana ya kustiriwa? Unasitiriwa ili usiaibishwe.
Amen.
Haleluya. Hatujengi hilo jengo ili watu waje humu ndani tuwaaibishe. Wanakuja na matakataka yao mengi sana, badala ya kuwafariji, badala ya kuwasitiri, badala ya kujua kwamba huko walikotoka ni kuchafu. Sasa wanakuja huku na sisi tunataka kuwaona na uchafu wao ule ule. Haleluya.
Tuwafunike watu. Tujifunze kuwa utachelewa sana kuelewa ujumbe, lakini utauelewa tu, kwa sababu sometimes haya mambo yanaenda with reality, vinaenda na uhalisia. Wakati nilikuwa nashirikishana nanyi ujumbe wa neema kwamba tusitiriwe, tujifunze kusitiriwa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema, sasa vitakuja kutokea kwa mwanao, vitakuja kutokea kwa watu wako wa karibu sana. Utakuja kushangaa kwamba usipojifunza kusitiri watu utajikuta wewe mwenyewe ndio unabaki kuaibika. Tujifunze kusitiriana. Haleluya! Neema ya Mungu inatusitiri, neema ya Mungu inatulinda, neema ya Mungu inatufunika mambo yetu yote. Haleluya! Haikuishia, wakamletea sanduku la ushuhuda na miti yake. Kwenye sanduku la ushuhuda ndipo kulipokuwa na amri 10 zile za Mungu zimewekwa kwenye sanduku mle, na kiti chake cha rehema. Hapo ndipo moyo wa Mungu ulipokuwa. Yaani ukisikia Mungu, maana yake ni kwenye sanduku la agano. Yaani hapo ndipo alipokuwa. Unafahamu maana ya sanduku la agano wewe? Sanduku la agano ndilo walilolibeba wana wa Israeli walipokuwa wanauzunguka ule ukuta wa Yeriko, na ulipozungukwa ule ukuta wa Yeriko, ile siku ya saba ukuta wa Yeriko ukabomoka. Wakaenda wakateka ngome ya adui. Kwa sanduku la agano lililopo ndani ya mioyo yetu tutateka ngome za adui. Haleluya. Tunajenga lile jengo, wakati tunalijenga na kuliwekea nguzo na kuta na nini, lakini Mungu anatufanya kuwa imara ili kwamba tutakapoenda kwa adui tunawaangusha adui zetu wote katika ulimwengu wa roho. Silaha zetu si za mwili na nyama, lakini zina nguvu ya kumwangusha adui. Kuna watu wapo kazi, tunao kazini, yani wana visasi, hawakupendi, wanakuonea wivu. Watu wenyewe unawazidi, lakini unashangaa wana wivu. Yani uelewi, lakini tunawashinda. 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 Tunawashinda kwa sababu sisi hatuna wivu. Mimi sinaga wivu. Mimi sinaga wivu. Sinaga wivu hata kidogo. Ukinunua Range, nina ka X-Trail kangu ka miaka 10, sina shida. Sina wivu huo. Lakini najua thamani yangu haitokani na lile gari. Thamani yangu haitokani na vitu nilivyo navyo. Thamani yangu ni kwamba siku ukija ukaingia kwenye 18 zangu ili uharibu mambo yangu, ndipo utakapojua kwamba unapambana na nani. Ndipo utakapojua. Na sina godfather somewhere. Kuna bosi wangu mmoja hivi nilikuwa nashangaa na kisasi cha ajabu sana. Story iko hivi. Kule sisi huwa tuna internal peer review. Yaani mtu unaenda kumwangalia, je, mambo yake anayoyafanya yapo kwenye kiwango? Sasa kwa sababu mimi nilichukulia poa kwamba tunasaidiana sisi kwa sisi, yani ni internal peer review, ni sasa na kumwambia Pastor Sara, bwana wewe kwa nini hapo usifanye hivi? Hii jambo sio sawa. Yaani aichukulie poa. Sasa mimi nikafanya upumbavu mmoja sana baba. Sikujua kwamba yule ni bosi wa masuala ya ubosi hata hayakuwa kichwani mwangu. Ninamchukulia kwamba ni colleague mwenzangu, tunasaidiana. Kwa alipokuwa darasani anafundisha, mimi nikaenda kule nyuma nikaandika kwenye ile fomu yangu, maandishi yako kwenye screen ile projector ni madogo hayaonekani. Next time hakikisha kwamba unaboresha. Bonge la kosa. Nikaenda pale, sasa fomu zitamrudia yeye kwa sababu yeye ni bosi. Alipokuta ile fomu pale akaangalia kwamba nimemlima. Nikashangaa atmosphere imebadilika. Alikuwa amenirecommend ili niweze kwenda kwenye kitu fulani huko, akaki withdraw. Yaani akivuta kwamba yani anipiga chini, yani kwa ufupi. Maisha yangu yakawa magumu. Sasa isiwe shida. Isiwe shida. Wakati huo baadaye nikakaa naye, nikakaa naye, nikakaa naye, nikakaa naye, nikawa kama sina interest na mambo yake. Baadaye akaona kama hali ya, yani kama vile labda nimerudi kwenye line, akanirecommend kwenye kadude kengine, ili kwa sababu tayari somo Nimeshali chinusi. Mbona una chinusi? Yani mbona una wrinkles? Mbona una ring? Mbona kuna madoa doa kwenye ngozi? Mbona kuna mba? Mbona umepoteza nuru? Si ndivyo tunavyosema eh? Kimwili umepoteza nuru. Sasa mimi nakwambia kwenye hilo jengo hakuna mtu atakuwa na chinusi, hakuna mtu atakuja na mba. Utakuja nazo, lakini baada ya mwezi zitakuwa zimeshapotea, kwa sababu moto wa Roho Mtakatifu uta fuel, utawasha kiasi kwamba ile nuru yako ya rohoni itadhihirika hadi mwilini. Au wewe umesahau kwamba Musa alipotoka kilimani alikuja anang'aa sana, watu wakawa wanaficha nyuso zao. Au umesahau kwamba pale Stefano alipokuwa anapigwa mawe watu walimwangalia hivi wakasema, mbona anang'aa sana huyu, ana nuru, ana nuru. Wewe unafikiria mambo ni chakula, ni ugali? Watu mnapoteza nuru kwa sababu mna madeni kwenye vikoba. Wewe utakuwa na vikoba, utakuwa unadaiwa vikoba alafu uwe na nuru wewe. Utakuwa na nuru wakati una vikoba wewe. Hizi stress hizi ndogo ndogo zinapaswa kufa katika jina la Yesu Kristo. Ili uwe na nuru, uwe na bashasha, uwe na furaha, uwe na amani, ung'ae, upendeze. Unapendeza kiroho, alafu unakuja kupendeza na kimwili pia. Wewe unafikiri mimi natoka Ikonongo na kuja kanisani ili niangalie watu wamefubaa mimi? Mimi nataka watu wanaopendeza, wanang'aa, wanapendeza, wana furaha, wana bashasha. Hapa mwimbishaji ametuambia kwamba uje umechangamka, umefurahi, hatutaki stress, punguza madeni yako ya vikoba. Punguza. Bwana afanye kitu ili uchumi wako kule vyuma vilegee, uje uwe na bashasha. Lile jengo litakuwa na nuru, watu wake watakuwa na nuru, wote tutakuwa kanisa lina nuru. Nuru itang'aa kanisani, itakuja kuonyesha kwa dunia kwamba hawa watu wana nuru. Wakamletea, wakaweka na meza yenye mikate ya uonyesho. Ile mikate ilikuwa hii hapa menora, hii star up go up, hizo taa unaziona hizo? 1, 2, 3, 4, 5. Actually zilikuwa 7. Zilikuwa taa 7. Zinamulika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Zinawaka siku zote. Hazipaswi kuzimwa zile. Nuru yako isizimwe kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Haleluya. Ucheke, ufurahi, spark excitement, peace, muda wote bashasha. Una nini wewe? Unasema nina nuru. Haleluya. Wakamletea meza ya uonyesho. Meza ina mikate 12. Mikate 12 ikiwa inawakilisha kabila 12 za taifa la Israeli, ikiwa inamaanisha kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 kila kabila halitapungukiwa chakula. Watakula kimsingi ile si mikate huwa ina kutu. Mikate ile ikikaa baada ya muda huwa ina kutu. Wanaota pale. Sasa kila wiki ile mikate walipaswa kuwa wana renew. Kabla haijachacha wanakula wale makuhani, inaletwa mikate mingine 12 kila wiki. Yani chakula kinakuwepo kila wiki, kila wiki katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kuwakilisha kwamba unapokuwa na chakula katika nyumba ya Bwana, pia chakula kinakuwepo katika taifa zima la Israeli. Kuonyesha kwamba katika nyumba ya Bwana kutakuwepo na chakula cha kimwili, lakini pia kutakuwepo na chakula cha kiroho. Kwa sababu kila mtu, watu hawataishi kwa mkate tu, bali wataishi pia kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo tunajenga lile jengo ili madhabahuni kwa Bwana kuwepo na chakula kitakachokulisha wewe, kitakachokufanya uwe na afya. Siku ya kwanza, siku ya saba, mwezi wa kwanza, mwezi wa 12, Miaka yote utakayokuwa Iringa, miaka yote utakapokuwa ICC, uwe na afya. Chakula kilichoshiba cha kiroho kipya, kila siku kiwe chakula kipya. Hatutaki ujumbe ambazo watu wanaondoka hapa wakiwa hawajashiba. Kwenye lile jengo utatoka ukiwa umeshiba.
Amen.
Chakula cha kiroho utalishwa. Leo atakuja Ishengoma atakupa hii dose. Kesho atakuja Madam Sala atakupa hiyo dose. Kitakuwa kipya tu all the time, itakuwa kipya tu.
Amen.
Kitakuwa kipya tu, kitakufanya leo kama umepigwa nondo nani inauma, kesho utakuja utapata cha kukupoza pia, si ndio? Utapata dozi zote. Zinazouma ni muhimu, za kupoza ni muhimu, lakini chakula kiwepo masaa yote katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Au vipi? Lakini chakula kiwepo pia katika meza yako kule nyumbani siku zote. Mle, mshibe, chakula kiwepo muda wote. Mimi kuna toto langu moja linakula hivi na linene hivi sasa hivi. Sasa wewe unene kwenye familia ipi? Wewe kwetu hakuna watu wanene namna hii. Lakini anakula. Utamuona anakula ni mnene kweli hivi. Sasa punguza wewe, chakula ni kipo mezani. Kipo. Si ndio? Anakula kwa sababu kipo. Kiwepo chakula mezani kwako. Acha watoto wale. Acha watoto wale. Acha watoto wanenepe. Acha. Kipo. Watakapokuwa wakaanza kukitafuta wao wenyewe, watagundua kwamba kumbe haya mambo sio ya kula tu. Lakini as long as kipo mezani, wacha kula, wacha wale. Sikipo. Sikipo. Acha wale. Acha wale. Kwa nini Bwana kifanya? Bwana atatujaza. Bwana atatujaza. Mi sasa hivi sili. Mi sasa hivi sili sana. Sili sana kwa sababu najua kipo. Ukiwa kichakula kikiwepo huli sana. Kisipokuwepo unakula sana. Vyovyote vile chakula kiwepo. Kitakuwepo cha kiroho, kitakuwepo cha kimwili, kwa sababu Bwana anawekeza kwako. Bwana anawekeza. Kuna vitu anakufanya uwe nyumba. Anakufanya uwe nyumba. Nyumba lazima iwe na chakula. Chakula kitakuwepo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Wakamletea madhabahu ya dhahabu ya kufukiza uvumba, wakamletea. Sasa unajua hili kanisa linaomba sana. Linaomba. Yaani watu tunaomba humu ndani, watu wanaomba. Mungu awabariki sana mnaoomba kwenye Morning Glory. Wangapi huwa mnakuja kwenye Morning Glory? Mungu awabariki sana, mnaomba na mnatuombea sana. Pale mtaomba sana. Kama hapa mnaomba? Pale mtaomba sana. Na maombi yatakuwa sio yale mnayoomba hapa sasa hivi. Hayatakuwa haya tunayoomba siku ya kulalamika. Oh Mungu, naomba kazi, naomba kazi. Wewe toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa mwisho ni kuomba kazi. Haya, oh Mungu, jamani naumwa, naomba muombe mama, naomba mponye mamangu. Haya, ukitoka hapo mtoto wangu ananisumbua, naomba Mungu unisaidie. No, hayo maombi ni maombi ya ajabu. Mtaomba maombi ya ushindi. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umetujaza. Sasa tunaomba na ulimwengu ujazwe kama sisi tunavyojazwa. Hayo ndio maombi. Hayo ndio maombi. Unaomba maombi ya ushindi. Haleluya. Maombi, sio maombi ya kibinafsi. Maombi, Mungu naomba hiki, naomba kile, ni maombi ya kibinafsi. Omba, Bwana, umenipa hiki, ninaomba umpe na yule. Bwana, naomba wajaze watu Roho Mtakatifu ili wakuone wewe katika jicho la ajabu. Bwana, tunaomba ili taifa hili libadilike. Kuna Wakristo milioni 5 katika nchi hii, tungetamani wawe milioni 50 ili kuwepo watu wachache ambao sio Wakristo. Unajua kanisa likishafika threshold fulani, kanisa la watu waliojazwa Roho Mtakatifu likishafika threshold fulani, hata tutakuwa tunahangaika mambo ya rushwa, hatutakuwa tunaanza kusema mambo ya human rights. Human rights what? Human rights what? Yaani kwa rais ni Mkristo, waziri mkuu ni Mkristo aliyejaza Roho Mtakatifu, raia ni Wakristo. Kuna mambo ya human rights. Mimi naokota hapa siku moja daladala inapita pale Nimeshalipata. Ukweli pale somo nilikuwa nimeshalipata. Guess what? Guess what? Ananipa barua leo. Kesho napata email nyingine kwamba naenda South Africa. Kwa nikamwachia fomu lake lile na hizo recommendations zake zile, nikakimbia zangu South Africa, nikaenda nikakaa zangu miaka hiyo, sijui mwaka mmoja, sijui miaka miwili, nimerudi naambiwa tayari alishahamishwa. Alishapelekwa huko. Alishatupwa mbali, ameshatolewa kwenye ile ofisi. Si Bwana amenipigia vita, amepigana vita yangu. Mimi nimepigana vita pale. This is how we demolish the strongholds. Sawa? Tunavunja zile ngome kwa staili hiyo. Haugombani kimwili. Umeona? Sanduku la agano ndilo lililoangusha zile ngome za Dagoni, yule mungu wa Wafilisti. Huwezi ukapambanisha Mungu wa Waebrania na Mungu wa Wafilisti. Mungu wa Wafilisti atainama chini ya Mungu wa Waebrania. Hili ndilo sanduku la agano ambalo miezi mitatu tu ya kukaa katika nyumba ya Obed-Edom, ile nyumba ilibadilika, kukawa na baraka hadi mfalme Daudi akaona wivu. Akasema hili sanduku lije Yerusalemu. Mnakumbuka hiyo story? Tunapomjengea Bwana nyumba ile, kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho, kwamba sanduku la agano linakuja katikati ya familia zetu. Tunaziona baraka za Bwana za kiroho sana, za kiroho sana. Tunavunja ngome za adui. Hatuwezi, yani sikia, vita ya Mkristo ni vita ya kisaikolojia, ni vita ya kiroho. Haupambani mwilini, unapambana roho, lakini unashinda. Haleluya. Wakamletea kinara cha taa. Na taa sijui ile nani iko wapi? Iko wapi nani? Na, kuna kinara, nataka nikuonyeshe kinara. Maana watu huwa wanasikia vinara lakini hawaelewi jinsi kilivyokaa. Ni imenora, zilikuwa taa kama 7 hivi, ziko taa 7 zinamulika muda wote, kwa sababu kulikuwa kuna mafuta ya olive. Olive ni mafuta gani haya? Mzeituni ambayo yana supply, ni kama fuel ili ile taa iendelee. Hazikupaswa kuzimika. Ni moto wa Roho Mtakatifu ambao unawasha taa zetu. Sisi ni nuru ya ulimwengu, unajua? Sisi ni nuru ya ulimwengu. Wakati wewe una fund kwa zile taa zitakazomulika zile jengo. Zile taa moja ni shilingi ngapi baba? 200,000. Taa moja ni 200,000. Mimi sina hiyo taa. Kule kwangu mimi sina hiyo taa. Sina hiyo taa na sina mpango wa kununua hiyo taa. Lakini ninachanga support ya hiyo taa kwa ajili ya milioni 2, kwa ajili ya 200,000. Taa moja zitakuwa sijui taa ngapi mle ndani, za nje na za ndani, zinamulika lile jengo. Utakapokuwa mbali unaziona zile taa, unaliona lile jengo na msalaba wake ule, na wenyewe utakuwa na taa zake. Litakuwa ni jengo moja fulani amazing. Zile taa tunajenga zile taa za kimwili, lakini sisi Mungu anatufanya taa ya kiroho. Haleluya. Tunamulika. Shasikia jamaa hana nuru huyu. Shasikia huo msemo? Akadondosha pochi. Mama akadondosha pochi, mama mmoja akadondosha pochi. Kwenye pochi kuna vitambulisho, kuna na hela shilingi 15,000. Nikachukua ile pochi. Mama alikuwa bado hajastaafu. Nikaipeleka polisi ile pochi. Sasa wakati naiokota, kuna bodaboda walikuwa pale wakasema, bro una bahati sana bro. Bro una bahati sana. Yaani mtu amepoteza pochi ya bro una bahati sana. Mtu amedondosha pochi yake ghafla, bro una bahati sana. What that supposed to mean? Yaani Maraka angeokota yeye, angeichukua ile pochi, akaweka shilingi 15,000 zile, afa akaitupa kule kwa sababu anaona kwamba bahati. Mimi nikaichukua yaani unanishangaa, what's going on here? Taifa limejaza watu ambao wanajiita Wakristo lakini they are not Christians. Ukiwa Mkristo kweli kweli, yaani hivyo vitu sio bahati, ndivyo inavyotokea katika nchi za wenzetu. Mtu anapoteza simu, anaikuta, unapoteza laptop. Sisi hapa tuliibiwa laptop hapa. Tatu. Watu wanakuja hapa na tunaanza kuambizana watu kwamba chunga mali yako, chunga simu zako, chunga, chunga. Kanisani, kanisani. This goes to show us kwamba watu sio Wakristo. Watu ni Wakristo kwa jina, lakini Wakristo ndani. Watu they are not. Tunajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu anatufanya tuwe madhabahu ya dhahabu na mafuta ya kutiwa na uvumba mzuri, ili tunapoomba maombi yetu yawe ni maombi ya shibe, maombi yasiyo ya kibinafsi, maombi ya baraka, maombi ya kuwafanya kwamba dunia ibarikiwe kama sisi tulivyobarikiwa. Haleluya. Madhabahu ya shaba na birika wakamletea. Jengo letu halina madhabahu ya shaba wala birika, lakini tutakapokuwa tunafika altare tutakuwa tunawaita watu wote ambao wanahitaji kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ili wafanywe viumbe wapya,
Amen.
wabatizwe, waoshwe dhambi zao ili wawe safi mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoabudu, tunaabudu na watu ambao wamesafishwa na wamesafishika. Haleluya. Madhabahu itakuwa kubwa sana ile. Kanisa letu lina wainjilisti sana, na mimi nitajifunza uinjilisti. Nitakuwa nikihubiri, ni mwisho wa siku nikimaliza tu nitakuwa nasema, wangapi ambao wanataka kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo? Nyosheni mikono. Watakuja wengi sana. Ni kitu ambacho nataka nijifunze kujizoesha. Haya mambo ni mazoea, na nitazoea na nitafanya, kwa sababu watu watakuwa wengi sana ambao watahitaji kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, mwisho wa siku, Biblia inatuambia hivi, wakamletea mavazi yatakayovaliwa na watumishi wa Mungu makuhani pahali patakatifu watakapokuwa wanahudumu. Haleluya. Mavazi. Unaweza ukachukua swala la mavazi kama ni jambo moja dogo sana, lakini jambo moja kubwa sana linakutambulisha unapokuwa madhabahuni kwamba umevaa vazi gani. Sasa sisi kwenye TAG hakuna kanuni inayomlazimisha mtumishi wa Mungu avae yale mavazi. Niwekee ile nani, niwekee ile picha kuonyesha mavazi. Umeona haya mavazi? Umeona hili vazi? Hilo ndio aliyokuwa amevaa kuhani Haruni na wanawe wanapaswa kuvaa vile. Sasa leo mchungaji anaweza akaja amevaa suti hii, kesho anavaa suti nyingine, kesho kutwa anavaa suti. It's okay. Sawa? Kwa sababu ndivyo utaratibu. Vazi letu linaanzia rohoni. Haleluya. Sio ya nje. Siku moja nilikaa hapa madhabahuni nikahubiri hivi kama hivi nilivyohubiri. Sijui leo nimevaaje jamani, mtaniambia kama nimevaa vizuri au vibaya. Lakini nilishawahi kutumiwa message kwamba wewe mavazi, nafikiri siku hiyo nilihubiri issue inayohusiana na masuala ya mavazi. Lakini kuna mtu mmoja hivi mtumishi wa Mungu alikuwa rohoni sana, akanitumia jibu, uwe unavaa pia kama mchungaji wako anavyovaa suti. Sasa mimi siwezi kuvaa nguo ambayo inazidi 100,000 mimi. Mimi siwezi kuvaa nguo inayozidi 100,000. Siwezi. Hizo hela ni nyingi sana. Kwa sababu ukienda madukani kule ukauliza zile suti ni 200,000, 300,000. Sasa hizo 200,000 suti navaa kweli? Kwa hiyo nikajiwazia akilini mwangu kwamba nita improve katika swala la mavazi, nita improve katika zopendeza. Mungu anakupamba pia kiroho.
Amen.
Utapambwa wewe. Utapambwa. Usifikiri kwamba eti mavazi ya kimwili yatakupamba tu peke yake. Unabidi kupambwa kwako kuanzie ndani.
Amen.
Ndicho kitu kitakachotokea katika jengo letu. Tutapambwa katika namna ya ajabu. Kwa sababu kuenenda kwetu ni pambo tu pekee linaonyesha kabisa kwamba huyu mtu ni Mkristo. Kunena kwetu kuna kupamba tu kwamba huyu mtu ni Mkristo. Lakini haimaanishi kwamba hatutavaa vizuri mavazi. Tutavaa. Hebu tusimame. Tutavaa kwa sababu ili jengo ukija hujavaa vizuri sidhani kama utamechi. Yaani jifunze kuvaa. Jifunze kuvaa. Asante Bwana Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya mambo mema ambayo unayafanya kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya mambo yote ambayo mfalme unazidi kuyafanya kutuonyesha kwamba wewe Mungu ni wa ajabu sana. Wewe ni Mungu ambaye unawajenga watu katika namna ya kipekee ya aina yake. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya project hii iliyoko mbele yetu. Ni project ambayo ni iko kimwili, Lakini inawakilisha mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho, na tunaomba haya mambo yote yaweze kuthibitika katika uhalisia wake, ili watu wako mwisho wa siku waseme kwamba tunajivunia kuwa na Mungu wetu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Tunajivunia kwa kuwa tunamfahamu, tuna hii neema ya kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajivunia kuwa chini ya ICC, tunajivunia kuwa chini ya mchungaji wetu, tunajivunia kuwa na washirika wenzetu ambao wanamfahamu Mungu kweli kweli. Tunakushukuru e Bwana Mungu wetu uliye hai, lihimidiwe jina lako hodari Bwana. Tunaamini kwamba Bwana utafanya. Tunaamini Bwana kwamba utatenda. Tunaamini Bwana kwamba watu wako utakwenda kuwaponya ya kimwili na ya kiroho, ili mwisho wa siku wote tuwe na lugha moja ya ushindi, ya kushangilia, kwa kuwa Bwana umefanya kitu. Wale walio wanyonge Bwana utawafanya kuwa na nguvu, wale wasio imara Bwana utawaimarisha, wale ambao hawaoni Bwana utawafanya waone, wale ambao ni wanyonge Bwana utawafanya kuwa wakuu, kwa sababu Mungu kuna kitu unakifanya katika watu wako. Unaziimarisha familia hizi, unatuimarisha Bwana, unafanya kitu fulani Bwana katika maisha yetu. Asante Mungu wetu, tunakushukuru na kuhimidi katika jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana tena. Asante, asante, asante. Basi unaweza kuketi pale ulipo. Nichukue nafasi hii kushukuru sana. Kuanzia wiki ile iliyopita tumeendelea kupokea jumbe zenye kutuwezesha kuelewa project iliyopo mbele yetu ya ujenzi wa kanisa. Na wiki iliyopita pia tulikuwa tuna changizo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Mungu akubariki Pastor Edson. Kwa kweli niliwaambia wale watu wa asubuhi, yani hayo kama tu unasoma tu hivi unaweza kuona ni kitu cha kawaida sana. Tunasoma haraka haraka tu nini nini nini, yaani utavipita, lakini unapokuja ukatafakari na ukapata ujumbe kama huu na kuona ile maana halisi ukaja ukaichukua kuingiza kwako. Kumbuka unaposoma Biblia lazima usome kwa wakati ule na wakati huu, mimi hiki kitu kinanifundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza sasa umepata picha kubwa sana kitabu cha Kutoka sura ya 30 na ngapi ile ambayo tumeisoma, maana yake itakusaidia sana kukupa picha kubwa sana. Na ndugu zangu, wiki iliyopita tulikuwa na changizo la ujenzi na tuliita changizo maalum kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, na niliwaambia kwamba changizo maalum ni kwa sababu kwa maana zifuatazo. Moja, ni changizo ambalo linatuvusha sasa mwaka. Tumekuwa na, sio rahisi kuwa na machangizo kama hayo katika nyakati kama hizi. Ndio maana tunaita maalum, changizo ambalo linatuvusha sasa mwaka na linatupeleka mwaka mpya. Kwa tunapoingia mwaka mpya na changizo takiwa lio limeisha. Lakini pia tulisema changizo maalum kwa sababu ya umuhimu wake. Kumbuka nimetangaza hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza tutakuwa kwenye jengo letu. Niliwaambia wale watu wa asubuhi, haya ni matamko ambayo yanakuwa ni ya kinabii yanatolewa madhabahuni. Na usifikiri ninapokuwa natoa naangalia, unajua unabii unapotolewa hautolewi kwa kuzingatia hali unayoiona. Kuna vitu vingine unaweza usivione kabisa, lakini ndivyo ambavyo utavizungumza. Kwa sababu ndio unashurutishwa kutoka ndani, sema hiki. Sasa na kweli kabisa Pastor Ishengoma ni kweli alinifuata baada ya kutoa changizo. Unajua yeye ndio mwenyekiti wa ujenzi. Alafu ghafla anakuta mchungaji anatangaza tarehe 1 mwezi wa kwanza jengo jipya. Alafu akaliangalia hilo jengo lenyewe. Sasa tutaingieje? Na mchungaji sasa hivi, mchungaji hivi ulitazama tazamaje lenyewe hili? Ulifikirieje? Kwa hiyo ilikuwaje kwaje? Unajua hilo lilimpa shida sana kama mwenyekiti. Kanifuatia inakuwaje kwaje? Nikaambia Bwana atajitwalia utukufu. Sasa unajua mara nyingine hata mimi mwenyewe pia linakuwa linaleta shida. Sasa niliwaambia asubuhi sasa na Musa. Musa wakati ule alipoambia haya majeshi ya Farao mnayoyaona sasa hamtayaona tena, ilikuwa ni neno la kinabii. Lakini halikuwa tu kwenye mapenzi yake yeye na akili zake. Unatambua hivyo, baada ya kutoa lile neno alirudi akaogopa sana Musa, tena kuliko mara ya kwanza. Akaogopa, alafu
Alipopata lile wazo la kumjengea Mungu nyumba, akamuita nabii Nathan, akamwambia, Nathan, mimi nataka kumjengea Mungu nyumba. Siwezi kukaa katika hili